Michelle, baba yangu kaniweza. Kaniweza tena kaniweza sana. Ile issue si alikuja akagutuka. Nakwambia nyumbani kulikuwa mbona hakukaliki. Mitihani kaiangalia. Mitihani nimefeli. Kila kitu sasa hivi anakijua. Nakwambia rafiki yangu, tabu tupu, sina amani nyumbani. Yaani akija ni kama vile, yani sijui niko na amiri mkuu. Sielewi hata ni nini cha kufanya. Babangu mwenyewe lakini ananipa wasiwasi. Ila tatizo lako wewe, nilikwambia lakini. Nilikwambia babako ana akili, ni mwerevu yule. Huwezi kumfanyia tu vile ambavyo unavyotaka. Unaona sasa? Baba yako na wewe mmeingia kwenye ugomvi ambao hata hauna maana. Amekuja mpaka amekuja kukuchunguza. Lara, mimi naona tu ujifunze uanze kusoma. Soma kama mwenzako Tanya huko. Soma hata hivyo kidogo kidogo, kwa sababu huyu babako siku atakuja kukuadhirisha. Inabidi uwe makini na uanze kujipanga mapema. Hapa penyewe kashaniadhirisha. Aniadhirishe mara ngapi? Nakwambia na huyo mwanamke ana nguvu kama kitu gani? Kwa sababu kama amefanya mimi nikafanyiwa hivi, nakwambia ipo siku babangu atalia machozi. Ipo siku tu, siku moja. Anafikiri kwamba ameweza kunikata mbawa. Bado. Kwa sababu kila kitu tayari anakijua. Sasa kwa nini mimi nianze kupata wasiwasi na huyo baba yangu mwenyewe? Najionea vituko tu na kuwa mpole kwa sababu hajanikamata vizuri. Lakini ipo siku yake moja tu. Hivi we ukomi? Bado ukomi tu? Jamani, kuna watu wana vichwa vigumu. Bado unataka kumfuatilia baba yako? Una kazi gani na baba yako wewe? Mwache, hiyo ni kazi ya mama yako. Mama yako akiamua hilo kweli, tunaweza tukamwelewa. Lakini mtoto kumfuatilia babake sio tabia nzuri. Achana nayo. We mpaka wewe na baba yako nakwambia mtakuwa paka na panya. Mtakuwa msalimiani, mnakaa nyumba moja lakini kila mtu anapita upande wake. Shauri yako tena. Nishakwambia utaamua kunyoa au kusuka.
Yaani mpenzi, umenikomeshea mtu, kimbelembele chote kimemuisha. Chuoni huko amekuwa mpole kama kitu gani? Yaani alikuwa anajiona kama vile ni mtu ambaye anaweza kuendesha tu watu. Kufeli kwenyewe anafeli kupita maelezo. Lakini ndo kwanza kujidai mbawa. Yaani mpenzi wangu, sasa hivi tunajinafasi na hana chochote cha kusema. Mimi nimekuwa na wewe hata sijajua yeye mwanao, kwamba mwanao anataka kuleta ujinga. Halafu dadi, unatakiwa ujue pia hela ya chuo ko imekata.
Unajua tatizo la Lala, hakujua kama mimi David ni baba yake. Mimi ni baba. Baba hawezi kufananishwa na kitu kingine chochote. Baba hapimwi uwezo. Naweza nikajiamulia mambo yoyote ninayoyataka. Maya, na wewe umezidi pesa. Pesa zimekuwa ni nyingi. Nakubali wewe ni mpenzi wangu, unanipatia kila wakati nikiwa nahitaji, lakini pia inabidi upunguze matumizi. Kwa sababu unajua huko tunakoelekea nitashindwa.
Jamani, usiseme hivyo. Utakuja kuniua na pressure. Si unajua nimekaribia jamani kumaliza. Yaani umeshakula ng'ombe mzima umebakiza kichwa tu, unashindwa kumalizia. David, mbona mimi nakupenda sana mpenzi? Na kuonyesha maisha yote unayoyataka na mapenzi yote. Najua wewe umekuwa ukinihudumia tena sana tu. Lakini usisahau kwamba katika huduma ambazo unazonipatia hata mimi pia nakupa huduma na nakujali mpenzi wangu. Nisaidie bwana niweze kumaliza chuo.
Chuo kumaliza utamaliza, siwezi kukukatisha masomo. Lazima utamaliza. Lakini pia na wewe nataka pia ujitahidi. Nimeangalia mitihani yako. Pia ufanye vizuri mpenzi wangu. Kitu pekee ambacho kitaweza kukusaidia wewe ni elimu. Kwa sababu leo na kesho mimi sitokuwepo David. Utajutia hii nafasi ambayo umeipoteza niliyokupatia. Kwa sababu zaidi ya hayo mahusiano unayonipatia, hakuna kitu kingine ambacho unaweza kunipatia. Mimi nimejitosheleza.
Mwanangu, sasa hivi umekuwa bize sana. Na kiukweli hatujakaa tukaweza kuzungumza. Na tumekuwa na mambo mengi hapa na pale. Ilibidi tukae tuzungumze kama mama na mtoto wake. Umekuwa ukirudi usiku kupita maelezo. Naelewa wewe ni mtu mzima. Lakini Tanya, unatakiwa ufikirie. Ukipata tatizo huko mwanangu, ni nani ambaye atakayejua kwamba umepata tatizo aweze kukusaidia kwa haraka.
Mama, nakuelewa. Nakuelewa kabisa. Lakini inabidi uache wasiwasi. Hakuna hatari yoyote itakayonipata. Naelewa kwamba una mashaka na vile ambavyo tumezungukwa na maadui, lakini mimi najilinda. Pia nilitaka nikwambie kitu. Nilitaka niongee na wewe. Ni kwamba mama, mimi nimepata mtu ambaye ananipenda. Na sioni sababu ya kukuficha mama yangu. Nataka nikuonyeshe ili uweze kumjua.
Nilijua tu mwanangu. Huku kuja usiku huku nilijua kuna kitu. Kama umepata mwenzako na anakupenda kwa dhati, kama unaamini kweli anakupenda, mimi niko tayari kuja kuonana naye. Kikubwa ni asiwe ni mtu ambaye ni mdanganyifu. Dunia imejaa wadanganyifu wengi sana. Wanakuja na maneno matamu ya kulaghai, lakini kumbe wamejaa vitu vingi ambavyo ni vya ulaghai tu.
Hapana mama, ni mtu mzuri. Tena ni mzuri sana. Ni mtu ambaye kiukweli amenifanya mimi nikaweza kujitafuta na kuwa huyu Tanya unayemuona sasa hivi. Unajua kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa siko tayari kujifunza, lakini kupitia mtu huyu nimejifunza vitu vingi mama yangu. Na kwa kweli nampenda. Mama, hata wewe pia ukikutana naye na ukaanza kuzungumza naye pia utampenda. Hana kelele, hana kero. Ana amani na upendo.
Sawa basi, hakuna shida.
Baba, najua lile tukio tokea litokee, hatujapata kukaa mimi na wewe. Unachotakiwa kujua ni kwamba babangu mimi nakupenda. Na kiukweli nafarijika sana kuweza kuwa na wewe. Baba, najua uliitisha pia kikao na sikuweza kukaa kwa sababu mimi na mume wangu tulikuwa na mipango mingine. Lakini kiukweli nimesikia kile ulichoongea na ndugu yangu na amenieleza kila kitu. Hatujawahi kukuchukia baba, kwa sababu wewe ni nguzo ya hii familia na unaiendesha vizuri.
Nashukuru mwanangu kwa kuniambia hayo maneno mazuri. Hujajua ni kwa kiasi gani ambapo nimetamani mtu aniambie kitu chochote kizuri. Mama yako alipoondoka, ndo shida zote hizi aliniachia, kwa sababu nilikuwa natafuta mtu ambaye nitakaa naye karibu niweze kumsahau mama yako. Kutokana na ule upendo alionipatia, nilijiona kama ni mtu ambaye nitakufa haraka na sitoweza kufika mbali. Nitamfuata mama yako wakati nyinyi bado ni wadogo na nilihitaji niwaangalie.
Baba, usiseme hivyo bwana. Usiseme hivyo hata kidogo. Sisi tunakujali na kukupenda pia. Kama utaamua kuoa, sisi tuko tayari. Lakini utuletee mtu ambaye atakuwa ni mtu mzima mwenye akili. Asiwe msumbufu kama alivyokuwa mama wa kambo huyu Lucy. Alikuwa ni mtu ambaye ana vituko vingi. Wakati mwingine hata ajali maneno anayoongea. Hatambui kama Richard alikuwa ni mtu mzima. Alikuwa anamjibisha tu vile anavyotaka.
Naogopa mwanangu, siwezi. Kwa jinsi Lucy alivyonifanyia, kwa namna ambavyo alivyonifedhehesha, nimekuwa ni kama mwanaume mjinga, mwanaume nisiyekuwa na akili. Mwanamke anakuja anabeba mimba ndani ya nyumba yangu. Nilikuwa tayari kuweza kumsaidia Lucy kwa vyovyote, hata shida zote anazopitia. Kweli niliamini siku moja, kwa sababu alikuwa ni kijana kunizidi, angeweza kuja kuwa na mtu mwingine, lakini angenipa taarifa, lakini sio kunivunja moyo kwa kiasi hiki.
Yaani unasubutu kukaa hapo, unakula kabisa chakula changu. Sikiliza nikwambie, wakati uko nilikotoka, kumbe ulikamatwa ugoni. Hivi wewe unaenda unakaa unafanya vitu vya kipumbavu wakati unajua kabisa yule mzee ndo alikuwa mtaji wetu. Yaani umepanga kabisa kuniua na njaa. Huwezi kuona baba yako anakula vizuri akawa anafarijika na kufurahi. Ni lazima ukalete tafrani pale. Na huo usiku wote ulilala wapi? Ulilala wapi? Ndo ugoni uliokamatwa nao, si ndio? Yaani naenda pale kifua mbele kudai mahari, kumbe mtoto mwenyewe amekamatwa ugoni.
Baba, hivi baba, mbona unaongea maneno ya ajabu? Ugoni ndo kitu gani? Nimekamatwa na nani? Wale tu hawajataka mimi kuniona. Na nakwambia tena, hii mimba sio ya mtu mwingine, ni ya yule mzee. Na hayo yote wanayoongea ni ili mradi tu nisiweze kurudi pale.
Wameshaniona mimi ni hatarisho katika kuchukua mali zao. Wao unafikiri kwamba watanikubalia mimi niweze kurudi pale? Baba, hebu niache mimi nipumzike kwa amani, wakati nikiwa nafikiria ni namna gani niweze kuendelea na maisha yangu.
Maisha gani nakwambia, ako katoto uko tumboni katafutiwe baba yake. Sijo kaniletea mimi meli. Nilishalea kitambo kirefu. Sasa wewe ulivyoenda huko, ukaenda ukabeba na mitoto ya watu. Halafu nataka sasa hivi kuja kuniletea mimi. Nikwambie tu kabisa. Nikwambie Lucy, mimi baba yako Meli, siwezi kufanya mambo ya upumbavu hata kidogo. Huyo mtoto utajua mahali pa kumpeleka, sio hapa nyumbani kwangu. Na kama alikwambia eti ulete hapa zawadi, hiyo zawadi ya sikukuu utampelekea yeye.
Hivi kwa nini baba yangu unakuwa na maneno mabaya namna hiyo? Hayo ni maneno kweli ya kuniambia mimi? Baba, tambua kwamba mimi sikupenda iwe hivyo. Na mnavyompiga mtoto wangu danadana ni kana kwamba ni roho ya kukataliwa unamwekea. Baba, hebu tuache mpaka mtoto azaliwe. Mimi naamini kabisa atafanana na yule babu na nitampelekea mtoto wake. Baba, sina chochote cha kufanya kwa sasa hivi, siwezi kurudi katika ile familia.
Namwambia nani huo upumbavu? Hiyo mimba ulibeba ukiwa hapa, si ulibeba ukiwa kule, utarudi kule kule, na mguu wangu mguu wako.